Haleluya, haleluya, mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukitutazama na kutufuatilia. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sammy Kapela, ambaye nimekuwa nikikuelezea siri za mafanikio, lakini pia nimekuwa nikikufundisha ni namna gani ya kuweza kuwa karibu na Mungu zaidi, lakini pia nimekuwa nikikuletea masomo mbalimbali ya kuweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumekuwa tukielezea siri za mafanikio katika kusamehe, lakini leo nimekuja na jambo la tofauti jingine. Nataka nikupe siri tatu ambazo zimekuwa zikiwafanya watu kuweza kufanikiwa zaidi katika maisha ya kwao, na leo nataka nizungumzie swala la baraka, namna baraka inavyomtafuta mtu. Watu wamekuwa wakijiuliza nitawezaje kubarikiwa, lakini pia watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini fulani kabarikiwa na mimi bado sijabarikiwa.
Kushukuru, lakini pia nikwambie, sikiliza.
Nikuombe endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa kuandika Kuhani Sammy, lakini pia unaweza ukaendelea kunifuatilia katika YouTube channel ya kwangu kwa kuandika tu Kuhani Sammy, na ukaweza kupata masomo haya na mengine mengi ambayo tayari nimeshatangulia kuyafundisha. Leo nataka kukuelezea swala moja kuhusu baraka. Wengi wamekuwa wakijiuliza nitawezaje kubarikiwa na Mungu, au baraka ni nini? Mungu ana makusudi gani katika siri za baraka? Kwa nini fulani abarikiwe na kwa nini mimi nisibarikiwe? Sikiliza nikwambie, Mungu ameweka baraka kwa kila mtu. Kila binadamu unayemuona yuko ana baraka zake ambazo Mungu ameshamwandalia. Sasa kwa nini fulani anabarikiwa na kwa nini fulani abarikiwi? Hapana, ni vile tu wewe baraka zako bado hujafunguliwa macho ya kuweza kuziona ziko wapi ili uzifate. Na kuna wengine baraka zimekuwa zikiwafata, lakini wakati mwingine baraka inakuja na haujui kama hii ni baraka ambayo Mungu amekuandalia. Sasa utajuaje? Endelea kunitafuta kupitia YouTube channel ya kwetu, andika Kuhani Sammy, au Instagram andika Kuhani Sammy. Utaona kuna masomo ambayo tayari nimeshaweza kuyafundisha na kuyaelekeza, ni kwa jinsi gani baraka zinamfata mtu, ni kwa jinsi gani baraka zimekuwa zikizungumzwa ama zikiongeleshwa, kwamba baraka ikufate au baraka iondoke kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Sasa utajuaje kwamba baraka yako kuna mtu mwingine anayo, au kuna baraka yako kuna mtu kaichukua, au kuna mtu kazuia? Kwa sababu baraka inaongeleshwa. Kuna watu wamekuwa wakizungumza na baraka zetu, kuna watu wamekuwa wakizungumza na baraka ya kwako, aidha iondoke kwako ama isimame kwako isiendelee kuonekana. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzifahamu kwanza hizi baraka ni nini, ili uweze kujua ni namna gani ya kuweza kuishi nazo ama kutembea nazo katika maisha ya kwako. Sasa jambo moja ambalo unatakiwa kujua, baraka ambayo Mungu ameweza kukupatia pia amepatia na ulinzi wa kuweza kuilinda. Na kwa jinsi gani baraka zimekuwa zikikosa ulinzi na kuweza kuitwa ama kuvutwa kwenda sehemu nyingine? Ni jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi imekuwa ikiharibu baraka ambazo Mungu ameziandaa. Mungu anakuwa ameweka ulinzi katika baraka ya kwako, lakini pale unapokengeuka na kufanya yaliyo maovu, machukizo mbele ya Mungu, yamekuwa yakisababisha baraka zile ambazo zipo kwako, aidha adui aweze kuzigusa, yani aweze kuziondoa, aweze kuziiba, aweze kuzipola. Kile kilikuwa ni haki yako kinakuja kutengenezewa mambo ambayo mwisho wa siku yanasemeshwa, kinahama kutoka kwako na kwenda kwa mtu mwingine. Unaweza ukaniuliza, mtumishi, unazungumza kitu gani? Ni kweli unaweza kuwa ni jambo ambalo ni geni, lakini leo nataka nikwambie mahusiano yako mabaya na Mungu yamekuwa yakisambaratisha ama yakipeperusha baraka nyingi kutoka kwako na zinaenda kwa watu wengine. Lakini kuna watu wengine wamekuwa wakivuta baraka kutoka kwa watu wengine na baraka hizo zinaenda kwao. Ni kwa vile tu wanatengeneza mazingira mazuri au wanatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Unatengenezaje mahusiano na Mungu? Ni kwa kufanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa kufanya vile vitu ambavyo Mungu ameagiza.
Kuna maandiko ambayo yanasema kuna watu walienda kwa Yesu wakamuuliza, nifanye nini ili niweze kuurithi ufalme wa Mungu? Na wakaenda wakauliza, dini gani iliyo nzuri? Akaambiwa, asikiliza, dini iliyo nzuri na dini iliyo ya kweli ni ile ya kuweza kuwatunza na kuwajenga mayatima. Wale ambao wanakwenda kuwaona wenye uhitaji ndio wale Mungu anapendezwa nao. Na sikiliza, jifunze kwa watu waliofanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa ni wale ambao wamekaa karibu na watu wenye uhitaji, wamekaa karibu na watu ambao wamekuwa wenye upweke. Nisikiliza, unaweza ukateka baraka zako tu kwa kwenda kuwaona wagonjwa hospitali. Unaweza ukateka baraka zako tu ama kuzidisha baraka zako kwa kwenda kuwaona wafungwa, ama kuweza kuwasaidia wajane, ama kuwasaidia yatima. Na hapo ndipo Mungu huwa anafungulia zile baraka ambazo alikuwa ameziachilia kwako, zije na kuziwekea ulinzi kwako. Mimi niendelee kukushukuru tu kwa wewe ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia. Kumbuka la kwangu jina ni mtumishi wa Mungu Kuhani SAMMY KAPELA, ambaye nimekuwa nikikuletea mafundisho mengi ya kuweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na leo sina mengi ya kuweza kuzungumza na wewe, lakini kuahidi kwamba siku inayokuja ama somo linalofuata nitakuja sasa kuweza kukuelezea ni jinsi gani ya kuweza kuzilea ama jinsi gani ya kuweza kukuza baraka ambazo Mungu ameziweka kwako ama amekusudia zije kwako, na kuweza pia kuvuta baraka nyingi zaidi katika maisha ya kwako, zizidi kumiminika kwako na zizidi kukupata wewe. Baraka huwa zinaelekezwa, zinasemeshwa, zinazungumzwa, na wengi baraka zao wameweza kuzipoteza kwa kufanya tu yale ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Vile Mungu anataka ufanye, unaenda kinyume, hapo unakuwa unapishana na baraka zako. Kuna wengine baraka zao zimewekwa kwa mtu fulani na moja kwa moja umekutanishwa na mtu huyo, lakini wewe kwa kutokujua ama kwa kujua na kuwa kinyume na zile baraka zako, unatengeneza mgawanyiko, unatengeneza mpasuko, unatengeneza gepu la wewe na baraka zako kwa kutokutii tu sauti ya Mungu. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na umekuwa pia ukiendelea kushare video zetu kwa watu mbalimbali. Niendelee kukushukuru na niseme asante sana. Mtumishi wa Mungu Kuhani SAMMY KAPELA ndiyo la kwangu jina. Endelea kutufuatilia katika akaunti zetu. Mimi nikwambie somo linalofuata ni somo la muhimu na la msingi sana. Usikose. Asante.